Mchezaji ghali zaidi duniani Neymar amewakosoa wakurugenzi wa klabu yake ya zamani FC Barcelona na kusema hawastahili kuwa madarakani kwa kuwa klabu hiyo inastahili ubora zaidi na kila mtu anafahamu jambo hilo. Neymar anasema kutoridhishwa na utendaji wa bodi ya FC Barcelona ndio ilikuwa moja ya sababu kubwa ya yeye kuondoka kwenye timu hiyo na wala hana chochote cha kusema kuhusu bodi ya klabu hiyo. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Brazil ametoa hoja hiyo baada ya ushindi wa magoli 6-2 waliopata timu yake ya PSG dhidi ya Toulouse katika mchezo wa ligi soka daraja la kwanza nchini Ufaransa maarufu kama Le Championnat. Neymar ana mwenye umri wa miaka 25 aliondoka FC Barcelona na kuhamia PSG kwa uhamisho wa rekodi ya dunia wa pauni milioni 198 licha ya kusaini mkataba mpya na FC Barcelona mwezi Oktoba mwaka jana, na anasema ameishi Katalunya kwa miaka 4 akiwa ni mwenye furaha na ameondoka katika klabu hiyo akiwa pia mwenye furaha.
Bueno, no tengo nada que decir a
Sina chochote cha kusema kuhusu bodi ya Barcelona, lakini nafikiri ninacho cha kusema.
I have nothing to say about Barcelona directors. Actually, I do have something to say. I am very disappointed with them.
Wamenisikitisha sana.
I was there for 4 very happy years.
Nimeishi pale kwa miaka 4. Nilianza nikiwa na furaha, niliishi kwa miaka 4 nikiwa na furaha na nimeondoka nikiwa na furaha, lakini sio na ile bodi ya Barca.
I started happy, stayed happy for 4 years, and I have left happy. But not with them. For me, there are people who should not be on the Barcelona board. Barca deserves a lot more, and everybody knows it.
Kwa maoni yangu mimi, hawastahili kuwa madarakani.
I started happy, stayed happy for 4 years, and I have left happy.
Barca wanastahili ubora zaidi na kila mtu anajua hilo.
But not with them.
Alipoulizwa Neymar kama marafiki zake katika klabu ya FC Barcelona wameonyesha kuhitaji usajili mpya klabuni hapo baada ya timu yao kunyukwa na Real Madrid katika mechi zote mbili za Spanish Super Cup, Neymar anasema hawezi kujibu kuhusu swala hilo kwa sababu kwa sasa anakipiga kwenye timu nyingine, ila matumaini yake ni kuwa mambo yatakuwa safi ndani ya klabu hiyo ya pale Catalunya FC Barcelona na timu hiyo itarejea katika ubora wake kama ilivyokuwa hapo awali. Na mtazamaji wa TBC1, tamati ya habari za michezo na burudani, lakini kabla Gabriel hajahitimisha, nafikiri turejee studio kwa ajili ya kupata tangazo la wadhamini wetu.